Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha ndugu zangu, jamaa zangu wa Kiislamu, mimi nikiwa kama shekhe wa kata yetu hii ya Vijibweni, kwa majina naitwa Khamis Ali Muhammad. Mara ya kwanza kabisa mwaka 2017 wakati kata ya Vijibweni inaanzishwa kwa upande wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kwa mara ya kwanza uongozi unaanzishwa, nilikuwa shekhe katika kata hii kwa kuchaguliwa. Walikuwa maimamu wa misikiti mbalimbali, kafanya mkutano ukawa uchaguzi. Baada ya mabadiliko ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ya katiba yao, kiasi mashekhe wamekuwa sio wa kuchaguliwa bali wa kuteuliwa katika ngazi ya mkoa. Jina langu likawa limependekezwa tena kuwa niwe kiongozi katika kata hii ya Vijibweni, na mwaka huu, mwaka wa uchaguzi, alhamdulillah, Baraza la Mashekhe la mkoa wetu wa Dar es Salaam likawa limenipitisha kwa barua rasmi kuwa ndio shekhe wa kata yetu ya Vijibweni. Na isitoshe vile vile wiki moja mbili zilizopita, kama mikoa mbalimbali hapa nchini ambapo mashekhe huwa wanakula kiapo cha utii, nilikuwa miongoni mwa ambao waliokula kiapo cha utii katika msikiti wetu, msikiti wa Mtoro pale Kariakoo. Sasa kwa Tanzania na kwa dunia nzima kwa ujumla, najulikana tumepatwa na janga kubwa kabisa ambalo kihistoria katika vizazi vyetu hivi vya karibuni au vizazi vilivyopo hakuna mfano wa janga kama hili, janga la maradhi ambayo yameitwa jina la COVID-19 ambayo inasababishwa maradhi hayo na virusi vya corona. Duniani tunatambua vifo vingi vinavyotokea sasa hivi. Tunaambiwa Ulaya inaongoza kwa vifo, bara la Ulaya, na kama kwa upande wa nchi Marekani nayo watu wengi wanakufa. Tunasikia watu maelfu kwa kila siku wanafariki, mpaka imefikia idadi ya ndani ya siku moja Amerika wanapotea watu 2,000 na zaidi. Katika habari za hivi karibuni ambazo nilizozipata, ndani ya mji wa New York wamepotea watu 800 ndani ya siku moja. Nadhani idadi itakuwa imeongezeka. Janga hilo halijaacha nchi isipokuwa chache sana, na Tanzania imeingia janga hilo. Kuna watu wanaugua, kuna watu wanafariki kwa maradhi haya ya corona, na imetoka amri ya kiongozi mkuu wa nchi yetu Tanzania, Rais Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, kuwataka viongozi wa dini katika nchi yetu, Waislamu, Wakristo na madhehebu nyinginezo, wafanye maombi ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliondoe janga hili katika nchi yetu ya Tanzania. Haikuwa amri ya rais tu, hata kiongozi wetu wa Waislamu katika nchi hii chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, Mufti Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali bin Mbwana, naye amesema kuwa tuungane na kiongozi wa nchi yetu Bwana Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli kwa kufanya maombi. Sasa Mufti naye amewataka viongozi wote wa mikoa wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, wafanye maombi husika. Na sisi leo katika kata yetu ya Vijibweni tumekutana kwa sababu hakutakiwi katika nchi yetu kuwa na mikusanyiko mikubwa. Tumefanya mkusanyiko huu mdogo, mchache, wa watu wachache. Tumeungana hapa, alhamdulillah, tumefuata taratibu ambazo anazozitaka kiongozi wetu mkuu, waziri wetu wa afya na Samaha Mufti wa Tanzania, wa kuwa kusiwe na mikusanyiko isipokuwa michache na watu wakae mbali mbali mita moja moja.
Sisi tumeobserve kitu hicho. Kila mmoja hapa kama mnavyotuona tuliokusanyika ana barakoa, tuna sanitizer nje, barakoa yake amevaa, tuna observe vile vile kule kuachiana mita moja moja. Tumekaa hapa kama mlivyotuona mita moja moja, watu wachache tu, sio mkusanyiko mkubwa, kwa lengo lile lile la kuungana na wito tunaweza tukasema wa kidunia, ambapo kumuomba Mwenyezi Mungu maradhi haya hatari ambayo yanayochukua watu kwa kasi kabisa, kwa kiasi kikubwa, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Sio wito wa dunia tu, wito wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaungana naye, sio wito wa rais wa Jamhuri, wito wa Samaha Mufti tunaungana nao kwa kufanya dua hii muda huu hapa leo kwa ajili ya kuungana na viongozi hao. Hasa tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa sisi tupo Vijibweni hapa, tunaifanya dua hii hapa Vijibweni, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuondoshea balaa hili lililokuwepo duniani, ataanza kuliondosha hapa Vijibweni kwetu, ataliondosha katika wilaya yetu ya Kigamboni, ataliondosha katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, hasa ataliondosha katika nchi yetu ya Tanzania, hasa ataliondosha katika bara letu la Afrika, hasa ataliondosha katika dunia nzima, na watu tutaishi katika hali yetu ya kawaida, tutaishi insha Allah salama salmini kwa utukufu wa, tuna mwezi sasa hivi mtukufu wa Shaaban ambao Mwenyezi Mungu na ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokelewa kuwa hakuwa akifunga zaidi katika mwezi wowote isipokuwa katika mwezi huu. Na siku ya leo kwa sababu ya mwezi huu mtukufu, hasa wengi wako kwenye saumu, na tunaukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani wenye baraka nyingi. Utukufu wake mwezi mtukufu wa Ramadhani, hasa tukawa tumepata majibu ya dua yetu. Napenda nisizungumze zaidi kwa sababu mkutano hautakiwi kuwa ni mrefu, hautakiwi kuwa ni mkubwa. Kwa hayo machache ningependa niishie hapo ili tuendelee na dua na tuendelee na programu nyingine ambazo zitakuwa fupi fupi kama tunavyotakiwa hivi sasa kuungana na wenzetu katika wilaya ya Kigamboni, mkoa wa Dar es Salaam, Tanzania na duniani kwa ujumla. Wa hadha, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya man arshu istawa, ya man khalaqa fasawa, wa qaddara fahada, wa ata kulla shay'in khalqahu thumma hada, ya man adhaka wa abka, wa amata wa ahya, wa ashhada wa ashqa, wa awjada wa amila, wa rafa'a wa hafadh, wa azza wa azza, wa ata wa mana, wa rafa'a wa wada, ya man shakka al-bihar wa ajra al-anhar, wa kawwara an-nahara ala al-layli wa kawwara al-layla ala an-nahar, ya man hada min ad-dalala wa anqadha min al-jahala wa ana al-absar wa ahya ad-dhama'ir wal afkar, ya man tasma'u kalamana wa tara makanana wa ta'lam sirra wa alaniyatana, la yanfashu min amrina, nahnu al-bu'asa'u al-fuqara al-mustaghithun al-mustajirun al-majnun al-mushrikun المقترفون بذنوبهم، نسألك مسألة المساكين ونبتهل إليك بدخول المذنب ضليل وندعوك دعاء العائف الضليل، من فضت ركبه وفاضت لك عينه وذل لك جسده ورغم لك أنفه، ذكرك قوت القلوب، ذكرك قوت القلوب وفؤاد العيون وسرور النفوس وروح الحياة وحياة الروح. تبارك الذي من خشية جعف مضاجع الجنوب وبرجاء رحمة تنفس النفوس صاحفين القلوب. لبيك صديق والخير كله في يديك والشر ليس إليه، نحن بك وإليه، نحن بك وإليه. تباركت وتعالى، ما طابت الدنيا إلا بذكرك ومعرفتك، ولا الآخرة إلا بقربك ورؤيتك. يا حبيب الطائبين، يا قوة العارفين، يا خز العاجين، كل فرح بخيرك زاين، وكل شغل بسواك باطل. قد طلبا من صغر ذكروك مرة وسجدوا لك سجدا، ونحن المقترفون بذنوبهم مقترفون بوعدانها، ما سجد مات إلا بين يديه، ولا رفعنا حوائجنا إلا إليه. ببابك أنخنا والمعروف بك تروضنا وبقيمك تعلقنا وبتقصيرنا ترفنا، وأنت أكرم مسؤول وأفضل ممنون. اللهم ركبنا بين يديك، اللهم ركبنا بين يديك بقلوب منكسرة وبأعين دامية، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين،
Wa ila hadrati Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adqani fahum muqmahun. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Wa sawa'un 'alayhim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Innama tunziru man ittaba'a dhikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaibi fabashshirhum bimaghfiratin wa ajrin karim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Wa kafa billahi waliya wa kafa billahi nasira wa kafa billahi hasiba wa kafa billahi wakila wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira wa kafa bi dhunubi ibadihi khabiran basira wa kafa Allahu al-mu'minina.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Ndugu zangu watukufu Waislamu ambao tumehudhuria hapa kwa dua maalum ikiongozwa na mashekhe akiwemo shekhe wa kata na mashekhe mbalimbali. Nia na madhumuni pia ni kumuomba Mwenyezi Mungu atuondolee haya majanga, na pia tunaiunga mkono serikali kwa jitihada ambazo zinafanyika kuchukua tahadhari kupitia rais wetu ambaye pia kwa kuona umuhimu wa kumuomba Mwenyezi Mungu katika viongozi ambao ni best, ambao wanafahamu kwamba jambo hili mwenye uwezo wa kuondoa ni Mwenyezi Mungu. Kwanza kiongozi wa nchi akiwa yeye mwenyewe anaamini kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya jambo, ni kwanza anatupa moyo sisi watu wa kawaida. Na pia hakuishia hapo, pia alitoa siku tatu na zitakuwa zimeisha jana kwa ajili ya maombi. Japo sisi Waislamu tutakuwa tunaendelea na labda makanisa yatakuwa yanaendelea, lakini yeye kama serikali imetoa siku tatu, nadhani watu wamefanya dua mbalimbali katika maeneo, baadhi ya maeneo. Lakini na sisi vile vile tunasema tunaunga mkono juhudi hizo ambazo makubwa labda kwa kiwango hiki, lakini kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam pia kuna baadhi ya maeneo, japo nitafupisha kwamba maswahaba walienda katika miji, lakini ikafika hatua kwamba wakati wanaenda wakakuta taarifa kwamba wakati wanaenda Sham kwamba kuna maradhi katika nchi ya Sham. Kwa hiyo wakawa wanashauriana waendelee kwenda katika shughuli zao za kuendeleza watu wafahamu dini. Ikaonekana wengine wakasema tuende, wengine wakasema tusiende. Baadaye ikaja mtu katika maswahaba akaja akaeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha sami'tum bil wabai fil ardi fala taqdamu ilayhi, kwamba mtakaposikia katika mji wowote ambao kuna maradhi ya kuambukiza. Zamani ilikuwa ni tauni, maradhi ya tauni ndio ambayo yalikuwa yanasumbua, ni maradhi makubwa kabisa kwa zama zile. Kwa hiyo kwamba ikitokea kwamba mmesikia katika mji kuna maradhi yao ya tauni, basi msiingie katika mji. Wa idha waqa wa antum biha, na ikiwa imetokea maradhi hayo na nyinyi mkiwa humo katika mji, fala takhruju firara, wala msiondoke katika huo mji kukimbia haya maradhi. Kuna hekima kubwa wasitoke. Kwa ushauri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingewezekana maradhi yangeishia pale, yasingechukua sehemu kubwa, bimaana ukitoka kuyakimbia maana yake inawezekana hujayapata, unatoka ndani kwako. Ndio karantini ambayo Mtume ndiye alianza kuizungumza, ambayo serikali imeliona hili jambo, baadhi ya nchi wamezuia watu hawatembei. Lakini tunashukuru kwamba katika nchi yetu hatujazuiwa kutoka kulingana na mazingira yetu ya kutafuta maisha, lazima kidogo utoke ndio upate labda riziki ya kula na watoto. Lakini katika hadithi hii bibana ingefatwa na watu wa China, maradhi haya yasingefika Japani, maradhi haya yasingefika Tanzania, isingefika nchi yoyote, maana tayari utaratibu ulishavunjwa. Hii kwa sababu tayari yashaingia, ndio tahadhari ambazo tunatakiwa kuwepo. Lakini nimalizie kwa kusema sisi kama Waislamu tunaamini kheri na shari zote zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Maana wapo watu wanasema virusi vimeandaliwa na mikono ya watu wafanye hivi. Inawezekana ikawa hivyo kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani sura ya 30 aya 41, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema bismillahir rahmanir rahim, dhahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas yudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un, kwamba uharibifu umedhihiri barani na baharini, yani nchi kavu na sehemu za maji, kwa yale yaliyotangulizwa na mikono yetu. Ni kweli mikono inaweza ikaleta uharibifu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu analeta majanga mbalimbali, vifo vya kustukiza, mambo mengi, mabalaa, vimbunga, tsunami. Lengo la Mwenyezi Mungu kuyaleta haya mabalaa ili watu warejee, la'allahum yarji'un, ili watu warejee. Kwa hiyo kwa sisi Waislamu tunaamini kwamba mabalaa haya yanakuja kwa sababu ya madhambi ya watu, maasi yamezidi. Ukisikia katika nchi mbalimbali kila siku watu wanauana huko vita, na sasa hivi tunaambiwa vita hizo zimesimamishwa. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu ikiwezekana kusimama kwa vita, ndio basi dunia yote iwe na amani, hivi vita viache, kwa sababu watu wanauana bila sababu, na wengine wanasingizia dini, wanaishika kwa nembo ya dini, vitu ambavyo vinaharibu, kwamba watu wanafanya uharibifu, lakini kwa migongo wanatumia migongo ya dini. Bimana tunaamini kwamba hawa wanauchafua Uislamu baadhi ya maeneo. Lakini hii tunasema pia ushauri wetu kwa serikali ni kwamba sasa hivi kulingana na mazingira ya kiuchumi, sasa hivi uchumi ni tuko chini sana kwa mazingira ya maisha wa Tanzania, mtu mmoja mmoja, na tunahitajika pia tahadhari za kupata hivi wanaita nini hizi barakoa. Lakini ukiangalia wananchi, maisha yetu ni ya chini. Ikiwezekana serikali na wahisani pia wafanyabiashara wajaribu kuchukua jukumu hili la kuisaidia serikali, ikiwezekana vitu kama hivi vigaiwe bure ili kila mwananchi aweze kuwa navyo. Lakini kwa kumalizia, pamoja na tahadhari zote ambazo tunatakiwa kuchukua, wapo baadhi ya Waislamu wengine sasa hivi wamesikia kwamba katika misikiti tunaswali hatua moja moja, maana mita moja moja. Wengine wanakuambia hiyo swala gani hiyo, lakini hawaelewi kwamba Uislamu umejali sana maslahi na afya ya mwanadamu. Kwa hiyo haya yote serikali inatangaza, lakini kwa ajili ya kukulinda wewe Muislamu, kulinda wewe labda ni Mkristo kanisani.
Achwa njiani. Mimi naomba nizungumzie uchumi na maslahi ya kiafya katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kiuchumi Tanzania tupo chini sana, si kinchi wala si kimmoja mmoja, tupo chini katika watu walioko chini katika uchumi, na madhara haya yameingia, yanadhoofisha zaidi uchumi. Dunia inalia mpaka hadi rais wa Marekani Trump ameamua kukata misaada katika shirika la afya duniani kwa kulaumu, lakini angefikiria kwanza kabla ya kukata kwamba yeye ana uwezo mkubwa. Kuna nchi ambazo hazina uwezo kabisa kabisa kabisa. Kwa nchi yetu ya Tanzania, hususan asilimia 75 au 80 ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam, maisha yetu mfano wake ni mithali inayosema riziki ya mbwa iko miguuni mwake. Hatuna tunachokijua tutakula nini mchana isipokuwa mpaka mtu atoke. Leo kiongozi wetu wa mkoa Makonda ametoa amri ambayo ni nzuri kiulinzi wa afya, ni nzuri sana, kwamba yule asiyekuwa na dharura yoyote ya kwenda mjini basi abaki nyumbani. Ni jambo zuri kwamba kama huna sababu yoyote ya kimsingi ya kwenda mjini, baki nyumbani kwako, na kama una dharura ya kwenda basi nenda kidharura, lakini asiende mtu mjini mpaka awe amevaa maski au barakoa. Tulio Kiswahili barakoa. Barakoa sasa hivi zimepanda bei ya thamani ambayo nilimsikia naibu waziri wa afya Mheshimiwa Ndugulile ambaye ndiye mbunge wetu anasema inauzwa shilingi 3500 moja, barakoa moja inavaliwa kwa muda wa masaa 4 mpaka masaa 8, haina kazi tena. Huyu mlala hoi anayetoka Kigamboni kwenda Kariakoo kutafuta chochote ili aje ailishe familia anatumia shilingi 900 kwenda na kurudi. Baada ya hapo anaenda kwa mwajiri wake ambaye ni kibarua, kwa kutwa ni shilingi 7,000. Katika 900 inabaki shilingi 6,100. Akinunua hii barakoa ambaye ataivaa ndani ya muda ule akiwa Kariakoo kwa shilingi 3,000 mpaka 3,500, sidhani kama nyumbani watakula kitu.
Kwa hiyo tunawaomba wahisani, tunaomba viongozi ikiwezekana, na naamini kwa uongozi aliokuwa nao Mheshimiwa John Pombe Magufuli anaweza kutoa amri na amri ikasikika, tofauti na baadhi ya nchi nyingine kwamba rais anakuwa hana kauli. Rais wetu alhamdulillah ana kauli. Tunakuomba Mheshimiwa Rais wa Tanzania, tupo hoi, tumechoka kimaisha. Kununua barakoa shilingi 3,000 wa Tanzania hatuwezi. Huo ni ukweli, hatuwezi kutokana na vipato vyetu kuwa duni. Tunakuomba kwa amri yako, una uwezo wa kutoa amri zikashushwa bei, walau ikafika hata kwa shilingi 1,000 barakoa ambayo ina uwezo wa kuwa na udhibiti mkubwa kuliko hivi tunavyovivaa. Tunavaa kwa sababu uwezo wa kununua barakoa ya thamani ya shilingi 3,000 kiuhalisia wa Tanzania wa kima cha chini hatuna uwezo huo, na sisi kwenda Kariakoo ni wajibu wetu kwenda ili tuweze kupata riziki zetu zipo kule. Tusipokwenda hatutakufa kwa hii corona, tutakufa kwa njaa, kwa sababu njaa itaingia ndani, na tusipotoka, mkituzuia tusitoke, mtashtumu kwamba Watanzania tunakufa, lakini hatutakufa kwa korona, tutakufa kwa njaa iliyoko huku, kwa sababu hatuna hata uwezekano wa kuweka akiba ya kilo 2 za unga ndani kutokana na vipato vyetu. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, tunakuomba Waziri Mkuu, ni wasikivu ambao mnatujali, tunaamini hivyo kwamba mnatujali, mnatusikia na mna uwezo wa kuongea na wahisani. Tunawaombeni hili la barakoa liweze kufanyiwa taratibu, zishushwe bei na hata ikiwezekana kugaiwa bure. Kila anaenda mjini basi atokee mtu pale katika stendi awe anamgea mtu anaenda nayo akiwa amevaa barakoa, na wakati wa kurudi kila mmoja atakuwa anapewa pale stendi avae awe anaondoka nayo, ili maambukizi haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabil Mustafa wa ala alihi washabi uli shurafa. Amma baad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina naitwa Suleiman bin Suleiman Mbwela ambaye ndiyo kiongozi wa madrasa hii, na lengo na makusudio ni dua kumwomba Mwenyezi Mungu kutokana na mtihani aliotuletea wanadamu wengi duniani. Lakini nafasi yangu kwa sasa ni kutoa shukurani na washukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye ndio muweza wa yote. Lakini pia tunawashukuru viongozi wetu haswa katika nchi yetu hii ya Tanzania, ikiwemo rais wetu John Pombe Magufuli kwa juhudi zake anazozifanya kubwa kuhusiana na janga hili. Lakini pia tunamshukuru kiongozi wetu Alhadi Musa Salum ambaye baada ya kupata rai hii ya kuwa na sisi juhudi yetu ipi katika hili kumwelekea Mungu, tulipompigia simu kuhusu hili alituruhusu tufanye kwa kikao kidogo kama kilivyo kutokana na janga lililopo, na hili pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamshukuru na yeye pia kutupa fursa hii kuungana na sisi katika hili. Lakini pia nawashukuru wote waliokusanyika hapa, walimu wenzangu, maustazi wenzangu, lakini pia na shekhe wetu Shekhe Khamis, shekhe wetu wa kata hii ya Vijibweni, na yeye nilipompa taarifa ameweza kufika na kushirikiana nasi katika jambo hili ambalo ni muhimu na ni moja katika sehemu ya mchango wake ama mchango wetu. Lakini pia mimi kama mwalimu wa madrasa pia niombe kwa wale ambao wanao uwezo ndani ya nchi yetu ama hata nje ya nchi yetu, ikiwa itafikia habari hii, pia watutizame walimu wa madrasa kutokana na kipindi hasa kama hiki ambacho tunasomesha, tulikuwa tukisomesha tukipata mara nyingine fee zile za wazazi, Kwa sasa hazipatikani. Kwa hivyo tunaomba wale ambao Mungu amewaona amewaruzuku, wanao uwezo wa kufanya hivyo, kwa hivyo pia watutizame walimu wa madrasa katika hili. Niwashukuru wanadamu wote duniani, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo ametugaia. Hii kwa mwanadamu, hasa kwa sisi Waislamu, akipata kheri anatakiwa mtu ashukuru, na shari pia ashukuru, yote inakuwa ni neema kwake. Lakini kubwa tunamuomba Mwenyezi Mungu atuondoshee haya mambo kwa sababu yamekuwa makubwa.
Na bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Labda mimi nitoe shukurani za dhati kwa wenzangu, kwa jamii yetu hii ambayo tumeshiriki katika muda mfupi kuleta maombi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili atuondoshee balaa ambalo limeingia katika miji yetu. Sitazungumza sana, labda mimi nizungumze kwa namna kwa pande mbili. Moja kama maidha kwa jamii ya Kiislamu na jamii nyinginezo. La pili nitoe kama maoni, oni langu au muono wangu nikiwa kama shekhe wa kata hii ya Vijibweni kwa viongozi wetu wa kiserikali kwa ujumla. Ambalo nililotaka kusema kwa jamii zetu za Kiislamu na zile ambazo zisizokuwa za Kiislamu ni kuwa Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani tukufu, anatuambia wala nabluwannakum bishai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wathamarati minal amwali wal anfusi wathamarati wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Aya hizi Mwenyezi Mungu anatuambia wanadamu Waislamu na wanadamu kwa ujumla ni kuwa wala nabluwannakum bishai'in minal khawfi, nitawaonja, nitawatia mtihani nyinyi wana Waislamu na wanadamu kwa ujumla, mtihani wa hofu. Bishai'in minal khawfi, hofu mtakuwa nayo. Na kwa kweli duniani sasa hivi si siri, hofu imeenea, ipo ulimwenguni. Ni lile ambalo kwa sasa sisi kama Waislamu tunarejea kusema kwa huu ni mtihani wa Mungu. Mungu ametuambia ndani ya Qur'an kuwa atatutia hofu, na hii hofu imeshaenea duniani kwetu, ulimwenguni. Anaendelea bishai'in minal khawfi wal ju'i, na njaa. Nitawatia mtihani huo kwa kuwa mpate njaa nyinyi. Njaa viongozi wetu wameshatuzungumzia kutokana na hali ilivyo, bala njaa, hofu ya njaa nayo vile vile pengine ikaja, kwa sababu nchi mbalimbali sasa hivi watu wanazuiliwa wakae majumbani wasitoke. Hawatoenda katika shughuli zao za kilimo, hawatoenda kwenye shughuli mbalimbali. Sisi Tanzania alhamdulillah, Rais wetu Magufuli ametoa amri kwa watu waende makazini wakafanye kazi, kwa maana kuwa tutatesa hata nchi za jirani kama hatukwenda kufanya kazi, na hofu iliyokuwepo hii. Kwa hiyo na vile vile tukifanya kazi, mazao ya kilimo yakipatikana, itatunusuru sisi huko mbele tunapoona kutokana na hizi sijui lockdown zinazoitwa curfew hizi, maeneo mbalimbali watu kuzuiliwa, njaa inaweza ikapatikana. Kwa maana huko mbele inaweza ikatokea njaa, kwa hiyo watu waende wakafanye kazi. Kwa hiyo hofu ya njaa vile vile, tatizo mtihani wa njaa pengine unanyemelea nao kutokana na hofu ambayo inaingia. Wanaqsi min al-amwali, na upungufu wa mali ambao ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu anaweza akatupa sisi. Na kweli upungufu wa mali upo, watu ikiwa kutoka labda utoke kwenye dharura, mikusanyiko inakatazwa, wafanya biashara biashara zao haziendi vizuri, hata matajiri ambao labda wana madaladala walikuwa akijaza, sasa hivi wanaambiwa level seat, hesabu inayopelekwa sio ile ambayo walioizoea, imepungua, huruma ifanyike. Ni naqsi min al-amwali, upungufu katika mali. Tuangalie vile vile baadhi ya mashule ya binafsi, walimu hawaendi mashuleni wakasomesha. Wale matajiri ambao wenye mashule yao walikuwa wanatarajia kuwa ada zikilipwa wanaongeza mali, Naqsin min al-amwali. Kwa hiyo katika maeneo mbalimbali hii naqsin min al-amwali nao ipo, wathamarati. Kwa hiyo huu mtihani huu ambao Mwenyezi Mungu anasema wala nabluwannakum, kama mitihani mitano aliyoitaja yote ipo au inanemelea kwenye jamii hii ya duniani kwa ujumla, ya Kitanzania na duniani. Mbele Mwenyezi Mungu anasema nini cha kufanya? Wabashiri sabirina. Letu sisi ni la kusubiri. Wape habari njema wenye kusubiri kutokana na hii mitihani. Sasa hapa Waislamu tunapata msingi. Tukirejea kwa haya mitihani, huu ni mtihani wa Mungu, maradhi yaliyoingia, vifo hivi vilivyopo, kuzuiliwa, kutofanya shughuli, kutosoma na kadhalika, ni mtihani wa Mungu, na tukasubiri, basi jaza yake mbele huko Mwenyezi Mungu itakuwa nzuri, itakuwa njema, hofu ipungue. Tulione hili jambo ni la Mungu, mtihani wa Mungu. Sisi tukisubiri tunapata nani hii thawabu. Bashiri sabirina alladhina idha asabatuhum musiba, wenye kusubiri wenyewe ambao wakipatwa na msiba wowote, iwe hofu kama ile kuwepo ni msiba huo, njaa imewapata ni msiba huo, upungufu wa mali, upungufu wa nafsi, upungufu wa nafsi, watu wanakufa ni msiba huo, misiba ya namna mbalimbali. Wanasema sisi ni wa Mwenyezi Mungu, alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi, sisi wa Mwenyezi Mungu na sisi kwake Mungu tunarejea. Kwa maana hii sasa inapunguza hofu, inapunguza wasiwasi, unaleta thawabu kwa Mwenyezi Mungu kwa kurejea, kufanya ili arrujua, kurejea kwa Mwenyezi Mungu juu ya yote haya yanayotupata, lakini mwishowe sisi ni wa Mungu, na kwake Mungu tutarejea, kama si leo kesho tutarejea. Kwa hiyo tunapata kheri na lipwa thawabu. Kwa hiyo ni yase jamii ya Kiislamu duniani, Tanzania na duniani kwa ujumla, tusubiri na huu msiba, turejee Mungu. Mbele kule anasema idha saw qala inna lillahi inna ilaihi ulaika alaihim salawatun min rabbi. Watu wa namna hiyo wenye kusubiri hao wanaopata na hofu hizo, wao ndio huwa wanapata rehema za Mungu, na sisi tunachoomba hapa rehema za Mungu. Kwa hiyo na mabalaa haya yaliyotukabili ni nini la kufanya? Tusubiri, tuseme sisi ni wa Mungu na kwake tunaweza. Mwenyezi Mungu rehema zake zitakuja sasa baada ya msiba. Tukiwa ni kutetereka sisi na wengine tukaviona hivi virus, tunamsahau Mungu, tukaona hii COVID-19 ndio tatizo hili, tutakabiliana nao vipi? Mungu tunamsahau moja kwa moja, basi tutaendelea kupambana na kushindwa, kwa sababu haturejei kwa Mungu. Tukirejea kwa Mungu ndio rehema za Mungu zinapatikana. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun, hao ndio waliongoka. Kwa hiyo tusiondoke katika uongofu sisi wa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya huo mtihani, tubakie katika uongofu wa Mwenyezi Mungu. Kule Amerika wakifanya lockdown, kwa maana msitoke, Amerika sio sawa na sisi kiuchumi, wako juu. Wale mtu ambaye hata hana kazi hana, basi anapewa pesa ya kujikimu kila mwezi, ambapo hivi baada ya mtihani huu uliotokea kulikuwa na idadi ya watu milioni 3 ambao hawana kazi, wamejiandikisha ili wapate pesa ya msaada ya kila mwezi kwa sababu hana kazi. Wakaongezeka wakawa milioni 6, wakaongezeka takwimu za sasa hivi nadhani karibu milioni 10 na ambapo serikali sasa inashtuka kwa jambo ambalo halijawahi kutokea katika historia yake, watu kukosa kazi wengi, alafu wakawa wanajiandikisha wanaandikishwa wapewe pesa za kujikimu wale kwa sababu hawana kazi. Kule wanafanya wanayo haya. Sisi wapi na nchi zetu za kimaskini za Tanzania? Ufanye lockdown, watu wakae ndani wasitoke, maana yake nini? Tutasababisha madhara makubwa. Nimemsikia hivi karibuni Job Ndugai, spika wa bunge la Tanzania, akizungumza tusio watu wenye kuiga, kwa maana wanawafanya wenzetu kule kwa sababu ya mtihani uliotokea, na sisi tukaiga tu tukafanya. Sisi madhara yake yatakuwa zaidi mara mbili zaidi kuliko yale ambayo wanayopata wale kule. Na vile vile rais ametoa ruhusa misikiti, makanisa wanaenda kumwomba Mungu. Kwanza yeye mwenyewe amemjua Mungu na hali anayejua kiuchumi, nchi iko maskini, watu waende katika shughuli zao. Juu ya mtihani uliokuwepo, lilikuwa bora la kuzuia watu wakae ndani, lakini kukizuia watu ndani huleti bora, bali unaongeza madhara. Hivi tufanye kama rais wa nchi gani, sikumbuki, Venezuela pengine inaweza ikawa sio hiyo, anasema atakayetoka nje apigwe risasi, ametoa ruhusa. Na kweli ikatokea mtu kutoka nje anapigwa risasi anauliwa. Wewe mtu mwanadamu ana haja zake za kibinadamu, anahitaji ale, anahitaji mahitaji mbalimbali, basic needs zile.
Unamzuia akae ndani na humpi chochote, unatarajia nini? Si badala ya idadi kubwa ambayo wanaokufa kwa sababu ya maradhi utawaua watu ndani, kwa sababu watu wataogopa kutoka. Atakaa ndani, atapigwa na njaa, hana nguvu, amedhoofika, hata kutoka nje anashindwa kwa sababu ya njaa, hata ile kwenda kwenye shughuli yake atashindwa. Sasa siku ambayo itakuwa nani, atakufa ndani. Matokeo yake vile vifo ambavyo mnavyovikataa vya COVID-19 visitokee kwa sababu ya kuambukizana, mtakuwa mnaua watu kwa namna nyingine. Nipongeze sana serikali na kuiomba serikali isiende kichwa mchungu juu ya maradhi yatakavyoenea, yatakavyokuwa. Watoe tahadhari nyingi mbalimbali na jinsi ya kufanya usaidie, lakini na hili swala la kupata riziki nalo lipewe kipaumbele. Watu waende masokoni wakafanye biashara wanakwenda nani, watu waende wakanunue, mafundi waende, japokuwa kile kipato pengine hakitokuwa katika hali ya kawaida, kinaweza kikapungua, basi hicho hicho pungufu tu cha kuweza kujikimu kwa mahitajio yale ya msingi ya binadamu watu waweze kuyapata, kwa sababu serikali haina uwezo ya kuwapatia, basi waruhusiwe watu wayapate, juu ya kuwa na tahadhari mbalimbali zinazotolewa juu ya kuweza kujihifadhi, kujilinda na haya maradhi. Na hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuondoshea matatizo haya, tatizo hili tulikopo nalo kwa sababu ya dua zetu. Wa hadha, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum.
Wa alaikum salam.